Oh my God. I just want to share with you this message again. A progressive person learns from the past, but he does not live there. Live in the present, but he does not accommodate. Anticipate the future, but he does not wait. He is proactive and goes for it. He is proactive. He is proactive. He is proactive. He is proactive and goes for it. I don't know this morning, what are you thinking about yourself? Yeah? What are you thinking about yourself? Yeah. Yeah. What are you thinking about yourself? Because what you think, so you are. Asubuhi ya leo, sijui unawaza kuhusu nini. Maana unachokiwaza hicho ndicho kinachokufanya wewe ukua hivyo. Unawaza kuhusu nini? Kwa sababu unachokiwaza hicho ndicho unachokuwa. Unachokiwaza ndicho utakachokuwa. A progressive person learns from the past, but he does not live there. Live in the present, but he does not accommodate. Anticipate the future, but he does not wait. He is proactive and goes for it. He is proactive. And this is the reason I always say kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayejenga ghorofa na yule anayejenga nyumba ya kawaida. Anayejenga ghorofa anatakiwa achimbe msingi mrefu kwenda chini kabla hajaanza kuinua ghorofa yake juu. Hivyo wakati huu huyu mwingine anapokuwa anajenga nyumba ya kawaida, atakapokuwa tayari anakaribia hata kuwezeka, unaweza kukuta yule anayejenga ghorofa bado yuko kwenye msingi. Ila siku akianza kuinua ghorofa lake, kila mtu atashangaa urefu wa juu atakaoenda nao. Kwenye maisha ndivyo ilivyo. If you want to go so high, you need to go so deep. One time my mother, marehemu sasa, Queen Elizabeth Endesha General, alipenda sana kutumia msemo huu na akawa anatuimbia wimbo sana. Sema bwana, nataka msome ukafika Ulaya. Nataka nione mnafika Ulaya. Ndoto zangu ni kuona kwamba mnafika Ulaya. I want to see you there. Tunaelekea kule katika kuchechemea na kumtafuta Bwana. Wengine tunasoma makosi ambazo ni international kwa sababu ya matamshi ambayo mzazi aliweza kutoa. Kama unataka kwenda juu sana, ni lazima ukubali kwenda chini sana. Nyenyekea. Wakati ambapo haitakikani hata unyenyekee, unapata unanyenyekea. Unyenyekevu utakuinua. Ni lazima ufanye kitu cha utofauti kitachokujengea future imara. Ukweli ni kuwa watu wengi wanaokuzunguka wamejenga maisha ambayo ni kama nyumba ya kawaida. Na wewe kama unataka kujenga maisha yanayofanana na ghorofa, lazima ukubali kuonekana unachelewa kwenye baadhi ya mambo. Wewe kubali kuchelewa kwenye baadhi ya mambo. Patience. Patience. Hii inamaanisha utalazimika kufanya vitu vya utofauti na kuwa tayari kusubiri. Baba yangu mzazi Mgane Benjamin Endesha Senior hupenda kusema subira huvuta heri. Ukitakiwa kuwekeza wakati wengine wanaenda kununua nguo mpya na wanaendana na fashion, wewe unawekeza. Unatakiwa kusoma vitabu wakati wengine wanaangalia movie na kupiga stories. Unatakiwa uanzishe biashara yako wakati wenzako wamesharidhika na mshahara wanaopata. Unachofanya kuanzia unapoamka hadi unapoenda kulala kitajulisha kama unajenga maisha ya ghorofa ama ya kawaida. Na ndio maana mimi hupenda kusema wachana na usingizi. Adui mkubwa wako yule ambaye unalala naye hapo kitandani kila siku. Usingizi.
Lala kidogo, lala kidogo, nje kuna baridi. Ukijiona unapoteza muda ovyo ovyo na umbea, unalalamika, unasema utafanya na hakuna unachofanya, ujue unajenga maisha ya kawaida, tena ni kama nyumba ya udongo. Ukitaka kujenga maisha ya ghorofa, jifunze kitu kipya leo. Chukua hatua kuelekea ndoto yako. Usiwe mtu wa kulalamika, bali tafuta suluhisho kwa kila changamoto. Je, leo utajiunga na wanaojenga maisha ya ghorofa ama wale wanaojenga maisha ya kawaida? Ndio swali ambalo wakati wote nafaa uweze kujiuliza. Utajiunga na watu ambao wanajenga maisha ya ghorofa ama wale ambao wanajenga maisha ya kawaida na kila wakati wanakuwa ni watu wa kulalamika? Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.